Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Ah, unawacha kufinya finya hii kamera. Nataka si uliniambia ni qualified. Afande, hebu niletee maji hapo.
Mkubwa.
Sasa
Yes sir. Kubwa, unaonekana uko na furaha leo.
Leo ni leo.
Kwani leo?
Shika tano. Leo ni kubaya.
Ndio.
Ah, kwanza toa hii itachoma. Hii nilikuambia ukikuja mission weka pale brother.
Kubwa, nimejaa ngori.
Weka pale, weka pale, weka pale.
Okay, sir.
Sasa leo si unaona ile mission ula jamaa nilikuwa nimekutuma ile ndio nataka analetwa hapa simu, anakuja.
Yes. Anakuja leo.
Nataka kutrain sasa.
Aha.
Akifika unaona hiki kikombe uniletea maji.
Aha. Yes.
Kwanza akiingia pale, unaona ile mission yetu.
Aha.
Kwanza kitambo afike mahali niko, akuwe ni kama anapitia kwa hewa.
Nimekuja hadi na toolbox mkubwa. Huyo nitamskina live.
Hebu enda ukuja nazo nikuonyeshe kwa lai.
Acha nikamu.
Kuja afande. Kwa kijana nataka tumtese. Unajua mateso ile tulipitia tukiwa training. Leo tunataka kwanza experience kidogo, mateso kidogo.
Kubwa.
Unaona kwanza hii. Hebu niambie hii.
Hii ni kukata hivyo, kukata kutoa hadi hiyo. Matako kando.
Wacha tulia nikupange, ni mimi nimekuita.
Tumbo ni kupas. Yes.
Unaona hii kikombe?
Aha.
Unaona hii kikombe?
Yes.
Si unaona hiyo mkundu yake?
Yeah. Ndani.
Ndani. Aje?
Vile tunafanyaga hivyo.
Si unakula. Unaweka aje? Na nguvu mpaka ifike wapi?
Ndani. Na kusukumia ndani.
Na ifike wapi? Isipotee juu.
Ingie yote.
Tutakuwa tukifanya nini?
Hivyo.
Asikie uchungu. Si unaelewa?
Atajua ajui.
Unaona hiyo makende?
Yes.
Uishike mzuri. Hebu kalisha hivyo hiyo kidole, hiyo mkono wako ikaa hivyo.
Hivyo.
Hapana, hiyo makende yake inaweza kuwa kubwa kidogo.
Hivyo.
Exactly.
Yeah.
Yote ikiingia waje, uishike hivi. Unaona?
Ani
Uifinye. Kuna venye hiyo makende nataka. Unaona ikae nyanya. Uifinye.
hiyo hata tunaikwaruza.
Usikwaruze.
Tu.
Tulia. Na uko na kierere afande. Mimi nakupanga.
Ndio sir.
Hiyo makende tunakwambia imeingia wapi? Kwa mkono mzuri. Ni kama umeshika.
Yes sir.
Sijui kama unapata venye nakuambia.
Nakuelewa.
Inaingia aje? Hivi.
Ndio sir.
Unaifinya. Uifinye kabisa ni kama unataka itoke.
Ndio sir.
Sijui kama unaona hiyo ka feeling.
Ninakupata vizuri. Wenye tulifanyia yule jamaa mwingine mwenye tulimpata kwa mawe.
Huyo kabla tumpe, unaona mahali tulipeleka Mama Sandra.
Yeah.
Kwanza kabla afike hapo ni mateso like 20 minutes 30 to 30.
Yeah.
Unaona
Kumfinya, kutesa, kusukuma, kuweka kikombe, kusukuma.
hiyo makende? Hii kikombe kwanza iko kwa mkundu saa hiyo tukiongea.
Kwanza hii tukiongea iko ndani,
Unaachia hapa. Hii ni ya kufuta hii. Ili tutoe.
kutoka nayo.
Unaifinya hivi. Unaona hii ni kauku kakutoa kwa mkundu.
Afande, si unajua upande wa mateso, I'm the best there is.
Exactly.
Mimi nakutesea jamaa.
Sasa huyo kijana unajua ni kafupi na ni kanono.
Yeah. Yes. Yes.
Nataka kifika hapa kalale chini.
Ndio apande.
Na ufuate maagizo.
Na kupata vizuri.
Na mahali uelewe uniambie.
Na kuelewa mkubwa.
Na kama hatuko mahali, hatuko together uniambie saa hii.
Na kuelewa vizuri mkubwa.
Na unataka step ya kwanza akikuja kalale wapi?
Chini.
Kalale chini.
Yes sir.
Step ya pili toa nguo.
Yes sir.
Uteremshe nini? Trouser.
Ziende chini.
Step ya tatu kikombe.
Kikombe.
Nataka ufuate procedure mzuri.
Vizuri.
Hii kikombe si nimekuambia mahali utaingiza.
Nyuma yake kwa boot.
Ya nne makende.
Ufinye mzuri. Unaona kazi hii kijiko?
Eh.
Hii kijiko sijui ni kama kwanza unaona hapa ile nyama inakuanga chungu sana.
Eh.
Asikie kama ni kisu.
Ama kwa masikio.
Ama sijui ama jicho kwanza ufanye ni kama unataka kufanya nini?
Eh.
Kutoa. Sijui huyu jamaa anataka ateswe. Ile mateso. Si unajua mateso?
Mi training yangu ni ya kutesa.
Ni ya kutesa na ndio maana nimekuita.
Very good, na ndio maana unanihitaji.
Si ni mimi kila ni si unajua ni mimi kusema.
Yes sir.
Na nikikupangia hii ni kazi uifanye venye unafanyanga zile zingine.
Yes sir.
Unaona huyo kijana akifika venye nimekuambia. Si unajua alikuwa anataka kutumwagia uga.
Najua.
Si unajua zile video nilikuwa nakwambia.
Tungepotea na kazi na kila kitu yote iishe.
Ya pili, business zangu zile nilikuwa nakwambia zote zimefeli juu ya kijana anaitwa, si unajua ni Devi, Senior Dave.
Aliharibu.
Na leo ni leo. Si alikuwa anaringa ati oh, ni mimi kusema. Si unakumbuka ile venye nilikwambia aliniita kipi? Sijui wanakamwanga simba. Nikafikiria na mimi ni leo saa hii analetwa hapa. Hii ndiyo base yangu yenye nilikuwa nakwambia naletaka wale watu
Wale vichwa.
wale vichwa na zile mizigo.
Hapa ndio slaughter.
Unaona hata zile business nilikuwa nakwambia za watoto.
Ah.
Hii ndiyo base sasa.
Eh.
Inaitangwa Shimo la Tewa.
Naitambua hii.
Hii sasa huyo jamaa akiingia hapa, mateso ni mateso, hakuna kumhurumia hapo, hakuna cha huu nini.
Yes. Hapana, mimi hiyo nakuhakikishia.
Mimi wewe mimi itakuwa saa hiyo nimekanyanga kichwa.
Kichwa.
Wewe operation hizo zingine unafanya.
Namalizia.
Kwanza nataka akifika hapa arudie penye aliniambia ati oh, anakamuanga simba, mimi ni kipii.
Ndio saa.
Unaona? Kwa hivyo hakuna kuguaua hapa, ukuwe umejaa nguri.
Na kupata saa. Na kuelewa saa.
Na kama unashindwa na hii kazi, sijui nitakupea ingine gani.
Hiyo iwezi nishinda.
Si uko sawa?
Nitamskina alive, nitamtoa ngozi akiwa uhai.
Hata nilikuwa naonelea tungetafuta kawembe tuone hiyo ngozi kama tuna kidogo ikwaruze. Sijui kwa sijui kama unanipata afande.
Toolbox niko nayo.
Nataka huyo jamaa feel the pain.
Atafinywa aishe kabisa.
Yaani huo jamaa hakuwa anakumbuka enyewe kwa nini alianzia hii maneno. Unajua alikuwa ananiambia mambo ya daktari, sijui oh, mganga oh. Kamwambia sisi serikali hatutambuangi waganga ati madaktari. Sisi hiyo maneno
Sisi ni ma citizen wa universe.
sisi hatuna hiyo maneno ati oh.
Eh.
Sasa afande, huyo jamaa amenisumbua. Basi unaelewa venye tulianziana kutoka my wife.
Na kupata mkubwa. Wewe ni mkubwa wangu na umenitoa mbali sana.
Sasa juu ya hiyo story hapa leo mission ni moja.
Ah.
Huyo jamaa akiingia hapa ni mateso, umtese mzuri. Sijui tukimtoa hapo, unaona mahali tupeleka Mama Chandra
Kwa ile kichaka.
hapo sasa tumfiche kabisa, lakini kabla kitambo afike hapo hakuwa ajielewi, aone tu anasema yenyewe anachungulia kifo.
Ile kichaka pale chini.
Unaona anafanya anachungulia kifo hiyo, naambiwa hapana, hatuja kuita hiyo. Ndio nataka kwanza afike.
Hata niliona ako na afya, viungo ni expensive.
Si unaona wewe jamaa, si uliona wewe, uliona hiyo kajamaa,
Viungo vyake vya mwili. Huyo jamaa ako moistured.
na usikue mchache, si unaona ni kaka amenjaa, kako sawa,
Eh. Kako sawa. Figo ziko sawa.
fingo ziko sawa, damu, si unaona kwanza, unaona hii
Damu iko sawa. Na hata tunaweza uzia lesbian hizo sperms zake bado zinanunuliwa.
walai.
Lesbian wananunua 200,000.
Na hiyo idea zote ulikuwa nazo na huku niambia.
Ndio maana nimefika mkubwa. Unajua bado naheshimu rank.
Oh, kwa hiyo
Eh, wati lesbian wananunua sperms 200,000.
walai,
Hizi moko tu. Kwanza tutatoa hizo tuuze. Turudi tutoe figo tuuze, tufuatilie maini.
kwa hivyo hakuna kitu tutatupa kwa huyo jamaa, ni viatu tu, na hata viatu tutapeleka tuuze second hand.
Hakuna kitu kutupa, nywele zinatengenezwa. Hizo tutapeleka tuuze, hakuna kitu tunakubakishia. Spare za mwili ziko na pesa.
Umeniambia sperms bado ziko na pesa.
Ziko na pesa, hata wengine waliharibiwa masikio na mask. Hata kila kitu tunauza.
Walai.
Hakuna kitu tunatupa yake.
Na hizo idea zote ulikuwa nazo afande.
Unajua afande, na mimi siwezi kimbia sana mkubwa, saa siwezi kimbia sana juu lazima ni heshimu
Na venye nimepeleka wajamaa wengi na hiyo hizo mali wameenda nazo man.
kule
Sikuwa na rada.
hata ngozi ukitoa vizuri ya binadamu kuna maana vizuri sana.
Awacha zako. Walai. Sitatoka aje.
Sasa niko na nitakuconnect, niko na huyo desk connector mwenye anaweza kuconnect na wewe kwa hadi kwa hiyo hospitali ya Wahindi.
Walai.
Lakini iko chini ya maji, ni kazi kai yetu bado
Kwa hivyo kitambo huyo jamaa afike bado kuna connection.
kuna connection. Lakini sasa mimi niko na wewe juu ya mi ujue si uko superior ka wewe.
Hapana. Hiyo usikue ukuwe na wasiwasi.
Lazima saa mi nakutambua.
Wewe nikikupea nikuambia tupitie hapa, usikue unaogopa.
Ndio maana sitakai kufanya kitu peke yangu mkubwa.
Si niko mbele. Huyo kijana, kwa hivyo hakuna kitu tutatupa.
Hakuna kitu tutatupa. Ni mafi tu.
Mafi. Mafi peke yake.
Hakuna kitu ingine. Hata niliona this time round hata nywele zinanunuliwa zinatengeneza hivi.
Lakini si amenyoa.
Hakuna kitu tutatupa.
Wewe unajua huyo jamaa wewe, ama nikuonyeshe picha?
Si?
Kajamaa, si nilikuonyesha. Kajamaa nikamenyoa.
Ndio nasema hata angekuwa na nywele bado tungezikula, hakuna kitu tunabakisha.
Na unaona kakona kitambi. Sijui hiyo story ama hiyo kaka kitumbo yake.
Ujue bado kuna biashara kijana alikuwa anafanya chini ya maji bado, na ndio maana mnakosea na jua ni competitor. Kuna mambo anataka kuanzisha sasa, na mimi nilimuona anataka kuwa
Si ndio? Huyu jamaa anataka kuwa uhuru ili afanye kitu akiwa free. Kwa hivyo akifika hapa tusimpe nafasi.
bas, tusimpe nafasi.
Unajua huyo jamaa akiponyoka kwa hii mission sasa, ujue sisi tuko hatarini. Kitu ya kwanza.
Kucha zinauzwa Zimbabwe. Kucha.
Walai.
Si unaona yangu niliuza.
Kwa hivyo kajamaa kakikuja kakiwa kamzima mzima hivyo, kakiwa kamzigo, tukae tukue rada.
Si unaona yangu niliuza 200,000.
Oh. Na ulikuwa unakuja unaniambia nikujazie leave. Oh, ulikuwa Ah, hiyo ni yetu, hiyo si usitenzi, hiyo siwezi kukupea punishment.
Si. Sawa. Si kila kitu iko sawa.
Na huku nitolea kakita nilikusainia hiyo haina mambo.
Unajua bado kufanya hivyo ni unaweza shikwa na bado juu naharibu mwili yangu kwa nini? Mimi ni wangu na bado.
Oh, enyewe. Kwa hivyo sasa hizo kucha bado uko na connection.
Kila kitu tunauza hadi kope, hakuna kitu tunabakisha. Kila kitu binadamu ni more expensive.
Lakini kabla tutoe hizo vitu, kwanza uipate.
Kumfinya, kumweka sindano kwa kucha.
Nataka kwanza
Kumweka sindano kwa kucha inaingia kabisa.
si ndio nilikuwa naonelea tungekupata kipanga, panga ikiwa moto. Tuweke kwa moto kwanza. Unaona hii matako tuiweke. Kakifanye unajua nikiwa nimekaa hapa sasa, mimi nitakuwa nikiwatch, unaona mimi ni boss.
Mimi nakufinyia kijana vizuri.
Jamaa nataka mfinye mzuri. Kwanza hiyo kichwa nataka ivesi mahali nimekaa. Unaona mahali nimekaa? Nataka hiyo kichwa. Mimi nikiongea na mimi sisimami tena. Na kanyanga. Naona mateso sasa. Si nimekuambia venye tutaanzia.
No, me am the best kwa kutesa. Pengine umhurumie na wewe najua wewe kauka.
Nani? Nani mimi nikahurumia aje? Kakiwa hapa chini.
Mimi hadi niko na gunia nitamweka kwa hii sikio itokee saidi na nimuoshe masikio.
Wewe usikii ati nikahurumie. Nimejaa kodi na huyo jamaa. Huyo jamaa hata kitabu sijui kakifika hapa nikaume na meno.
Bas. Mkubwa.
Maji kakiniita kipi?
Sa.
Kipi? Wewe una kipi? Wewe unajua kipi ni nini wewe? Mtu hajatairiwa.
Nakuelewa. Hata aelewi sa, aelewi wewe ni nani.
Kipi?
Wewe kanu.
Na nilimwambia yule jamaa, unajua alinipigia simu, sijui kama nilikupea hiyo story. Anipigia simu, nilikuwa nimetulia. Hello, nikachukua simu nzuri, nilikuwa naona ni mtu yako na shida, nataka nimtumie boys aende atatue hiyo shida. Ni matusi. Nikamwambia unajua unapigia nani? Si wewe ni Ocpd. Nani shida ni nini? Nikamuita brother. Cool down. Shida ni nini? Hati yo wewe ni kipi? Hey, utajua mimi ni nani? Ilibidi nikate hiyo simu man.
Sasa unaona leo. Unaona leo ndio atajua wewe ni nani.
Huyo jamaa
Hakuna ku apologize, haizi toka, hakuna hata nini.
hakuna story ati huyo jamaa hakuna.
Ni pesa.
Huyo jamaa anataka ateswe, tumtese mzuri.
Pesa. Na ndio maana nimekuambia mkubwa, kuna hii vako ya kuchukua gunia. Uweke hapa kwa hii sikio, uweke itokee hapa, uvute hivi. Alafu anze kumuosha masikio aje.
Walai.
Hivyo hivyo hivyo.
Hiyo inaweza kuwa mbeta.
Unamkanyagia chini. Hiyo ndio maana niko na wewe hapa. Hiyo ndio kazi yenye inafanya unilipe.
Walai.
Na mshahara inanisaidia sana mkubwa. Acha akuje.
Kwa hivyo huyo jamaa akikuja, hiyo mission umeniambia, hiyo mpango yote. Kijana nataka akifika tu hivi venye tumeagree ni mateso, mateso.
Mateso, mateso, mateso.
Huyo jamaa kanyago vizuri. Alafu tukitoka hapo, unaona ile mahali tumeweka wale watoto, kuna kidi tumeweka kwa friji, ile room iko pale mwisho. Kwanza nataka alale hapo, feel that pain akiwa hapo, akiwa hai hapo, na tuiwakishe.
Akiwa hai, akiwa hapa. Atoke akiwa jiwe.
Huyo jamaa tunataka tumtese.
Ama tumuweke kinusu, atoke kijiwe nusu, kiaisi nusu.
Wewe usikii huyu jamaa wewe alikuwa amenitishia wewe kiasi ya kwamba nilikuwa nataka kuhang boot. Akaniambia nikaona, nikaambia boys, jamaa kuna venye ananipeleka. Kuna business nilikuwa nimefanya Mombasa. Wale watoto walikuwa 28. Unajua bado haijaenda. Sijui yule jamaa ako na connection gani. Hiyo container ikifikiwa inarudishwa nyuma. Ikifikiwa inarudishwa nyuma. Na nikasikia akitanja tanja, oh ni kama Hospindi anafanya business za Urangai. Mwambia hizo ni nini unaongea? Na mimi nikamface mzuri nikamwambia, Devi, please, wewe ni mwanaume. Huyo jamaa alikuwa na mang'aa, hataki tuonane. Mimi nikampigia simu mimi mwenyewe. Devi, uko wapi tuongee? Ile matusi nilipata.
Sasa mkubwa, wewe ni superior. Hakuna venye anaweza simamisha.
Na ndio maana boys zangu, unaona hiyo mission ikiivana, kuna afande, unaona ule jamaa, ule afande, huyo jamaa ni na akaniambia, akanipea karadia, akaniambia mkubwa, nipe hiyo mission na ikifail utajua venye utanifanyia.
Ishaivana. Anafikishwa saa ngapi?
Si ndio? Hata mimi dakika hata si masaa.
Yeah.
Nilikuwa saa hii nilikuwa nadhania tutakuwa na yeye hapa tukiongea hiyo masaa.
Acha.
Na sijui afande huyo afande hiyo mission ameikalisha aje. Alikuwa ameniambia like that minute atakuwa hapa. Na sijui amenipeleka peleka hivi. Ameniambia
Hapana, hakuna mtu mnafaa kuwa mnasumbuanaga.
hakuna.
Hakuna.
Lakini unaona huyo afande.
Sisi kando na kuwa kikosi yetu ni moto, kando na kuwa tuko ndani kwa serikali.
Si ndio?
Hii ni organization, hii ni institution nyingine, hii ni serikali nyingine ya chini ya maji.
Si ndio? Si ndio?
Sasa venye tutakuwa wakikuja sana tunawanyambisha na mwili inakosekana. Ikikosekana tunauza car spare.
Si ndio? Si ndio? Si unajua ni sisi kusema.
Zinaingia. Ni si kusema.
Wewe nikikuambia nipelekee huyu mtu mahali unaweza kosa. Na kila kitu uko nayo.
Hiyo ndio kazi yangu.
Na uko na kila kitu, gari ni iko na mimi nimeweka kila kitu sahihi.
Hiyo ndio kazi.
Na kuwekea hiyo nimekupea kama nimekupea mission. Kwambia fande unaenda Laikipia. Hiyo si ni mimi niko nakupea kila kitu.
Uko
Wewe hata ukikaa mwezi najua mahali uko.
nikitaka jeep nimeenda.
Si ndio hiyo?
Nachukua hizo za kazi.
Hiyo huyo kijana nataka akifika tu hapa tumfinye mzuri ili mpaka inue mikono aseme enyewe nilikuwa nakimbizana na moto.
Na mwisho wake si hiyo, hata akiinua mikono. Sasa akiisha akikufa ndio faida sasa.
Si ndio hiyo?
Hii ya kwanza si faida.
Si unaona ile kidi tulikuwa tumeingizwa na yule mama?
Kwani nikuulize mkubwa, nikuulize, tukimtesa na tumwachilie, then how does the company benefit? Juu hii yetu ni kampuni, hii ni yetu ni kampuni ya kisi.
Hapo hakuna chao nini ati tumwachilie.
Tunatoa kila kitu.
Hiyo sasa tunatoa. Unaona yule mama alikuwa anatupigia ile siku.
Hata hii mademu wananunua wanaweka kwa ukuta.
Walai.
Hata hiyo jwanga, hiyo ni very expensive.
Na uko na maneno afande.
Mimi
Na mbona hizi vitu huku unaniambia na una tulikuwa na shida na.
si najua kila kitu, nacheza chini tu hapana.
Lakini ya maana sana mimi kwa huyo jamaa nilikuwa nataka kidney.
Aya, kidney.
Ile ilikuwa ile bisho nilikuwa nakwambia yule mama wa South Africa mwenye alikuwa ananiambia ananunua 2.8.
Na si ni fala nilisikia aliuzaa moja, ako na moja.
Haina shida hii ya huyu jamaa sasa.
Hiyo moja.
Huyu Devi Unajua sasa ndio nilikuwa namtaka sana. Hiyo kidi nikiwa nayo sasa.
Ni hivyo.
Ikiwa imeenda nikiwa kwa club ama kwa butchery. Nikikula pesa nasema hii ni nakula Senior Dave. Unaona, sijui kama unaelewa.
Nakupata afande.
Nakaa hiyo nasema nakula Senior Dave. Hiyo ni pesa ya nani?
Ya.
Ya kindi ni sasa. Sasa hii ya makende sasa venye ulikuwa unaniambia itakuwa nguri. Sasa unajua sasa, lakini wewe tutajua venye tutafanya wewe jamaa.
Tutatafuta connection nakwambia wananunua.
Lakini kuna idea nyingine ilikuwa imekuja.
Wazungu weusi.
Hapo kwani tumpeleke mahali tulipeleka Mama Shanda.
Kule kwenye tulipelekanga yule mkarasinga mwingine.
Si ndio hiyo sasa?
Mama Shanda si tulimpeleka kwa ile kichaka huko.
Si ndio hiyo mission sasa nilikuwa naona kuja.
Na kwani ilitoka hapa, unajua mimi after tumefika hapo sasa mimi
Hapana, hiyo achana nayo. Hiyo unajua sasa tuko kwa hiyo huyu jamaa.
sasa huyu
Na ndio maana
tutampeleka huko.
nilikuita ili jamaa.
Lakini si hii place iko kuna security.
Sasa security
Si huko hata tunaweza fanya chenye tunataka huku juu, huku ndio Shakahola, huku ndio Shimo la Tewa, huku ndiko mwisho sasa.
hii inaitwa Shimo la Tewa. Hii hapa mission zote tunafanyianga wapi? Hapa wakati nilikuwa nakuambia kuna mahali nimeenda na kujanga wapi hapa.
Hapa.
Na hii kuwe siri. Usiwahi ambia mtu yoyote.
Au mimi hata niumwa na pliers.
Usiwahi ambia mtu ati kuna mission tunafanyanga. Ati yeye mkubwa wetu unajua kuna hapana. Hiyo ni mbaya. Hii kuwe secret yetu. Hata uambiwe na nani usiyejua kama kuna mahali kunaitwa Shimo la Tewa mahali. Hii ni yetu na ikuwe siri. Unajua sasa tukimalizana na Senior Dave sasa tunaingia kwa familia. Bado sitakuwa satisfied huko.
Unajua mkubwa bibi yangu anadhani mingi niko na madimanga juu ya venye nakula mshahara poa hadi namwambia naongeza.
Si ndio? Sasa ndio hao. Bas.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart